Wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala
عن أبي هريرة رضي الله عنه قال:
qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
idha istayqadha ahadukum min manamihi
إذا استيقظ أحدكم من منامه
falyastanthir thalathan
فليستنثر ثلاثا،
fa inna ash-shaytana yabitu ala khayshumihi.
فإن الشيطان يبيت على خيشومه.
Muttafaqun alayh. Hadithi imepokelewa kutoka kwa Abi Huraira. Abu Huraira tumeshamweleza nyuma huko, ni Abdurrahman ibn Sakhr, ni sahaba katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini ni katika mukthirina bil ahadithi riwayatan ani nabii sallallahu alaihi wasallam, ni sahaba namba moja kwa wingi wa mapokezi ya hadithi za Mtume. Abu Huraira amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwamba amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha staiqadha ahadukum min manamihi, anapoamka mmoja wenu kutoka usingizini, falyastanthir thalatha, na apenge mara tatu. Tuelewana eh? Apenge mara tatu. Fa inna shaitana, hakika shaitani, yabitu ala khayshumihi, ulala katika pua zake, katika pua yake. Idha istaiqadha ahadukum min manamihi, anapoamka mmoja wenu kutoka usingizini, falyastanthir thalathan, apenge mara tatu. Fa inna shaitana, hakika ya shaitani, yabitu ala khayshumi, analala katika pua yake. Muttafaqun alayhi. Hadithi hii amepokea Bukhari na Muslim. Dhahiri ya hadithi hii yufidu talaba alistinthari inda alqiyam min an-nawm, inafidisha kutakikana kupenga mtu anaposimama kutoka kulala, sawaun urida alwudhu am la, ikiwa imetakiwa udhu au bila ya kutia udhu, vyovyote. Hiyo ndio dhahiri ya hadithi. Urida alwudhu au lam yurad, iwe imetakiwa baada ya kusimama kule kutia udhu au haendi kutia udhu, maadamu amekuja amenyanyuka kutoka usingizini, basi apenge. Ndio dhahiri ya hadithi inazungumzia hivyo. Illa annahu fi riwayati al-Bukhari, isipokuwa katika riwaya ya Imam Bukhari imekuja tofauti kidogo. Imekuja hivi: idha staiqadha ahadukum min manamihi, anapoamka mmoja wenu katika usingizi wake, fatawadha falyastanthir, na akatia udhu, basi na apenge mara tatu. Anaposimama mmoja wenu kutoka kwenye kulala na akataka kutia udhu au akawa anatia udhu, falyastanthir thalatha, apenge mara tatu. Fa inna shaitan, ikaendelea hadithi, fa inna shaitan yabitu fi khayshumi, kwamba shaitani analala katika pua yake. Fadalla ala anna hadha adh-dhahir mutlaq, na ikajulisha kwamba hii dhahiri yake ya hadithi hii tunaoisoma ni mutlaq muqayyad bi iradati alwudhu, lakini imefungamanishwa na kutaka kutia udhu. Maana yake unapoamka na ukataka kutia udhu, basi penga mara tatu. Waqad warada ahadithu kathira fi sifati wudhuihi, zimekuja hadithi nyingi katika sifa ya udhu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Min bainiha, miongoni mwa hadithi hizo, hadithu Abdullah ibn Zaid ibn Asim wa Uthman wa Abdullah ibn Amr ibn As, walam yudhkar fiha al-istinthar, wala hadithi hizo zote zilizokuja kwa maswahaba hazikutaja jambo la kufanya istinthari, kupenga. Zote zimezungumzia hivi hivi bila kupenga. Mastifai sifati wudhuihi, Pamoja na ukamilifu wa sifa ya udhu wake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waqad thabata aidan dhikruhu, vile vile imethibiti kutajwa kwake kwa kupenga. Wa tilka yufidu anna al-amra laysa lilwujub, na hiyo inajulisha kwamba jambo hili sio la wajibu. Mtu anapoamka kupenga sio jambo la wajibu, ni jambo ambalo linabakia kuwa ni sunna. Tunafaidika na nini? Awalan, anna al-istinthara sunna, kupenga ni jambo la sunna, sio la wajibu. Faida ya pili, wayataakadu listintharu inda alqiyam min an-nawm, kutiliwa msisitizo kupenga mtu anaposimama kutoka kwenye kulala. Liman arada alwudhu, kwa yule ambaye anataka kufanyaje? Kutia udhu. Msisitizo unakuwa hapa, lakini kwenye kulala bila kutaka kutia udhu, unapoamka linabakia kuwa ni jambo la sunna. Tumeelewana eh? Inakuwa ni jambo la sunna, ukitaka utafanya, usipotaka lakini kwenye kutia udhu utie alafu upenge, au upenge unapoamka usingizini kabla ya kwenda kutia udhu, upenge kwanza alafu katie udhu. Yote hayo ya nini? Kwa sababu imekuja taaliki ya kutoka kulala. Kwa hiyo mtu anapoamka kabla ya kutia udhu anapenga kwanza mara tatu anakwenda tia udhu. Wallahu a'lam.